Na tukisalia katika kaunti ya Marsabit ni kwamba wafanyabiashara katika soko la Saku kwenye barabara ya Marsabit Isiolo, kaunti ya Marsabit wamelalamikia kuondolewa katika maeneo yao ya kufanyia biashara na kuweka mahali pasipofaa. Wafanyabiashara hao wanasema wanakadiria hasara ya kutouza bidhaa zao na kuitaka serikali ya kaunti kuwajengea soko jipya au kuwaruhusu kurejea kando kando mwa barabara hiyo.
Ile changamoto tunapitia hapa Marsabit ni kwamba kuna mahali tulikuwa tunafanyia kazi hapo mbeleni, ilikuwa ni mahali open, kila wateja walikuwa wanapitia hapo na hapo kazi haikuwa mbaya, lakini tangu serikali ituhamishe ituingishe kwa soko, tumeona maneno imebadilika, sababu wengi wetu tangu tuingie hapa hawausangi kitu, sababu hapa hakuna wateja, ni kama wateja hajui kama tuko hapa. Sasa hiyo changamoto tunapitia, tunaona ni hali ngumu sana kwa wengi wetu, sababu tunaona hapa maisha ni ngumu, na ingekuwa afadhali tungefanyia kazi mahali tulikuwa tunafanyia hapo awali, tungepewa muda ndio tujipange, na ili watu wajue kama tuko hapa ndani.
Sasa sisi tunaona tunafinyika kwa sababu ile pesa ya kulipa kanzo yenyewe ni shinda, haipatikani, na si ati haipatikani kwa njia nyingine, kwa sababu wateja wajaandapti mahali tuko. So kwa maoni yangu, ningeonelea serikali, hata kama ni serikali kuu na serikali ya kaunti, waturudishe mahali tulikuwa.
Kuna watu walikuwa wanauza mahali hapa lakini wameshaondoka. Wengine wakarudi nyumbani, wengine wameacha na biashara, wakarudi katika kazi zingine za kujitegemea na namna hii na ile ingine. Na kwa kuwa kuna njia ambayo mwanadamu anaweza akafinyilia mwingine na aseme ni katiba. Hivyo basi tunaomba serikali iingilie kati na tusikize katiba inayotumika sisi kuwa mahali hapa.